Wameyasema hayo walipofanya uwasilishaji wa shughuli zao za kimaendeleo za nchi hiyo kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein pamoja na ujumbe wake katika ukumbi wa hoteli ya Waldorf Astoria, Ras Al Khaimah.
Excellent relationship and strong economic bond between the United Arab Emirates and Tanzania. And here we can see the total value of non.
Miongoni mwa viongozi hao ni pamoja na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara na wenye viwanda wa Ras Al Khaimah, ambapo msaidizi mkurugenzi mkuu wa jumuiya hiyo Bi Ayman Darwish Al Hayas ameeleza ukubwa wa jumuiya hiyo yenye wanachama wapatao 139 pamoja na kazi inazozifanya. Bi Ayman Darwish ameongeza kuwa jumuiya yao hiyo ina uzoefu wa miaka 52 katika kuwasaidia wafanyabiashara pamoja na mashirika na makampuni ya biashara ambayo tayari yameweza kupata mafanikio makubwa.
As you can see that we have more than 300 visitors for our consumer exhibition in 2018. We had more than 17,000 visitors for our economic event research.
Uongozi huo wameikaribisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kushirikiana katika maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo mengine mapya ya biashara yanayohusiana na usalama wa chakula, viwanda pamoja na kilimo. Ahmed Numan ni mkurugenzi wa masoko na mawasiliano katika mamlaka ya vitega uchumi ya Ras Al Khaimah RAKEZ, ambapo katika maelezo yake ameeleza kuwa Ras Al Khaimah ni nchi inayotambulika ulimwenguni katika masuala ya uwekezaji.
So Ras Al Khaimah Economic Zone is a world-class economic zone that registers companies and issue that is a licensing authority. It licenses companies either with a free zone license or even with the support of the economic departments, a non-free zone license.
Akiwasilisha mada yake juu ya mamlaka ya maendeleo ya utalii ya Ras Al Khaimah, Bi Navritu Rai amesema kuwa njia kubwa wanazozitumia katika kukuza utalii wao ni kubuni vivutio vipya, akitolea mfano shamba la lulu ambalo wafanyaji shughuli za kutafuta lulu huzisarifu katika mapambo ya vitu mbalimbali ambavyo ni vivutio vikuu vya watalii, sambamba na upandaji wa mikoko ambayo ndege hufanya makazi yao ambayo pia ni vivutio vya watalii. Ameongeza kuwa Ras Al Khaimah ina bustani ya miti ya asili ambayo imekuwa ni kivutio kimojawapo kikubwa cha watalii. Mkuu wa utawala wa kisiwa cha Marjan, Abdullah Al-Abdul, ameeleza kuwa maendeleo katika kisiwa cha Marjan yataendelea kukua, kwani tayari kuna wawekezaji kadhaa wa ndani na nje ya Ras Al Khaimah ambao wameonyesha nia ya kutaka kuwekeza miradi mbalimbali.
If we speak about investments, Marjan is the master developer of all freehold governmental land that belongs to the government of Ras Al Khaimah in various locations overall in the Emirate. So we have a land bank starting from the waterfront, going all the way to the city and downtown, all the way to the mountain in Ras Al Khaimah.
Nao viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wakiongozwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein wameeleza kufarajika kwao na maelezo ya uwasilishaji wa shughuli za maendeleo yaliyofikiwa na Ras Al Khaimah na kuuliza maswala kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi juu ya mambo mbalimbali kwa lengo la kujifunza sambamba na kwenda kuyafanyia kazi nyumbani hatua kwa hatua. Kutoka Waldorf Astoria, Ras Al Khaimah, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.